Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana. Kama ilivyo ada, leo hii tumefanya surprise hapa baada ya kutafuta tafuta, hatimaye leo hii tunasema amepatikana. Amepatikana kwa maana gani? Basi atakwenda kujieleza hapo kama mnavyomwona kwenye runinga yenu ya Tanzania Perspective Media. Jina langu Baraka Ngemba, bonge la mtu, niko jijini Dar es Salaam, tukizungumza mawili matatu hapa na mtu ambaye bila shaka hii sura mnaiona bwana. Sasa leo nimekwenda kumchimbua kwenye maficho, kama ilikuwa kwenye mahandaki basi huko nimeenda kumchimbua katika jiji la Dar es Salaam. Ana ujamaa bwana, ilikuwa hata kwenye simu hatumpati. Yuko wapi bwana? Habari sasa hizi bwana?
Nashukuru Mungu ndugu.
Wewe ulikimbilia wapi bwana? Mbona kimya sana?
Tupo, unajua
Jijini Dar es Salaam hapa.
kukaa kimya pia ni dawa.
Kukaa kimya ni dawa.
Dawa.
Maswali yamekuwa mengi sana yameibuka. Mwanaharakati huru yuko wapi? Amegeuka panya siku hizi, anajificha, eh? Unatia watu hofu sana.
Sio kujificha, sio kujificha. Najua sisi tuna familia, tuna watoto, tuna na umri nao, kama ukiniangalia vizuri usoni unakwenda. Kwa hiyo ni muda mwafaka wakati mwingine kulima ili watoto wale, kupambana ili watoto waende shule. Ndio hivyo maisha
Kwa unataka useme saizi Musiba Cyprian, mwanaharakati huru umegeuka, umekuwa mkulima sasa.
haswa, na nafuga kanga, fuga kuku na
Kilimo ulianza toka wakati huo ama umekiibua sasa hivi?
of course mimi ni mkulima mwaka zaidi ya 8, lakini pia nimezaliwa kwenye familia ya wakulima na wavuvi na wafugaji.
Toka enzi na enzi ya wakulima.
Kwa hiyo mambo ya kawaida tu hayo.
Sasa sisi tunashukuru sana maana tulikuwa tunakutafuta na kwa simu ulikuwa upatikani. Bwana tuulize mwanaharakati huru yuko wapi bwana?
Sio wewe tu unaita.
Simu za mkononi zote hazipatikani kila tukijaribu kukutafuta. Sasa leo imekuwa kama neema jiji la Dar es Salaam pia ukiangalia kuna mvua mvua.
Sio wewe.
Nikasema tumebahatika kumpata. Bwana, tuko na Cyprian Musiba mwanaharakati huru nchini Tanzania. Baada ya kuzungumza haya mawili matatu, kumbuka unaitazama Tanzania Perspective. Mazungumzo machache sana tumekuja tumemtafuta na tumefanikiwa kumpata sasa. Tunazungumza naye. Maswali yalikuwa ni mengi sana bwana.
Kwa hiyo kuna watu wananitafuta.
Maswali yako mengi, mengi mno yani. Huyu mtu yuko wapi? Amegeuka. Mbona siku hizi kama panya sasa anajificha.
Najificha kwa sababu gani bwana? Mbona mimi sina tatizo lolote
Wengine wanakuja kuuliza sasa hapa kwenye meza yetu hapa pia kuna kifimbo hii. Kifimbo cha nini?
Ngoja mimi nikwambie. Mimi nipo
Ndiyo.
na nimekuheshimu tu,
Kabisa kabisa.
na sidhani kama tunaweza kukaja tena nikakubalia kufanya mahojiano na mimi.
Mimi mwenyewe nimepata bahati sana niseme, nimefurahi sana.
Yaani nimekuheshimu tu, nipo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na namshukuru Mungu anaendelea kusimamia, tuna afya njema mimi na familia yangu kwa kweli. Mambo mengine ni ya kukaa kimya tu. Kukaa kimya tu pia inasaidia. Kwani ukionekana sana ndo nini? Wakati mwingine kukaa kimya ni jibu tosha kwa watu wanaokutafuta.
Kukaa kimya jibu tosha. Unadhani unatafutwa?
Sasa unajua mimi hakuna asiyejua kwamba naweza nikasema niliriski maisha. Unajua 95% ya Watanzania wananipenda kabisa. Naamini wananipenda kwa sababu wananitafuta. Na wewe ni shahidi. 95 ya Watanzania wananipenda sana. Lakini 5% ile ndio shida.
5% ya Watanzania.
Wana hela, wana uwezo, wana nini. Sasa si kitu rahisi.
Kabisa.
Unajua sisi wanaume tumeumbiwa matatizo. Na wakati mwingine ukikuta mwanaume mwenzako macho yamekuwa mekundu, ujue shida ipo. Na shida hizo pia lazima uzihimili, lazima upambane nazo, kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa. Mazingira ya wanaume ndio yalivyo.
Sasa unadhani kwa nini sasa 5% ya hawa Watanzania umetumia neno hawakupendi?
Wana sababu zao za msingi.
Asilimia 95 wanakuunga mkono. Zipi sasa? Hebu tu wewe unazifahamu?
Unajua mimi ni kati ya watu wachache sana ambao huwa tunasimamia tunachokiamini. Mimi naamini kwamba Watanzania wote wana haki sawa ya kuishi, ya kupata haki, lakini bila kuvunja sheria. Yeah. Na mimi nachukia wezi, wala wasijifiche. Yaani mtu anayeitwa mwizi wa rasilimali za taifa,
Hawa vibaka wa mtaani ama unazungumzia wa rasilimali za
sina shida na kibaka. Nachukia wezi wa rasilimali za taifa, kwa maana wanaua tembo wetu. Kwa mfano kuna hifadhi zetu kule, kwenye ukanda wa bahari, kuna rasilimali mle, kuna madini yetu, kuna misitu yetu, kuna watu wengine wanafanya madawa ya kulevya, wanadhalilisha vijana wetu. Kwa mimi watu kama hao siwezi nikawa rafiki yao. Na huwa sijifichi. Kwa hiyo
Sawa, ndugu Musiba bwana, mazungumzo haya yatakuwa na
na nimeyafanya
umeyafanya kwenye wakati huu ambao una wakati uliopita sasa huu.
wakati ule. Sijui.
Kuna maswali sasa yanaibuka. Miradi ya serikali ya Tanzania inasuasua mno, watu wanaenda mbali zaidi kuiangazia miradi hii. Wengine pia wakikuita chawa wakati fulani. Miradi hii unaizungumziaje?
Wewe jamaa, wewe mtu wa ajabu kweli. Yaani mimi naona jina la chawa mimi naona limeanza juzi.
Hao baadhi.
Sisi tulikuwa tunaitwaje sijui wakati ule.
Sasa wanapandikiza ili jina jipya linakuja
Hapana, mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwanza kwa swali lako nashukuru.
kwenye miradi.
Miradi inaendelea vizuri kwa mtazamo wangu, kwa sababu mimi usinione pia nimekaa kimya pamoja na ukulima wangu, lakini kuna baadhi ya miradi pia na nimekuwa napita. Tunaenda kwenye mashamba yangu huko na nini, nimekuwa napita. Mimi nitakwambia mifano ya miradi kadhaa. Hii bahati nzuri ni kwamba mimi kama ulivyosema kama nilikuwa chawa ni wewe umesema. Unaona hii karatasi? Miradi yote mikubwa na midogo ya serikali ya awamu ya 5 iko humu.
Ni kwamba miradi haijasimama.
Na ngoja nikwambie, haijasimama. Kwa nini nimeanzia huko? Wakati wa aliyekuwepo alikuwa na huyu ambaye yupo sasa akiwa vipi? Na kosa kubwa ambalo watu wanalikosea na wanashindwa kujua ni kwamba hii miradi unayoona yote huko kwenye karatasi ipo kwenye ilani ya CCM. Ile miradi haikuwa ya Magufuli, ni miradi iliyokuwa ndani ya ilani ya CCM, na ile ilani ndiyo mkataba wa CCM na wananchi. Umenielewa? Sasa watu wengine wanadhani kwamba leo hii mzee wetu hayupo, kwamba miradi inaweza ikakwama. Ni siasa tu na maneno ambayo mimi siyaungi mkono sana, kwa sababu mimi nimepata bahati pia ya kufika kwenye lile bwawa la Mwalimu.
Na ndio nilikuwa naelekeza swali huko, miradi miwili mikubwa SGR, Mwalimu Nyerere Hydro, kwenye hii miradi hii tuanzie hapa.
Ngoja mimi nikwambie, SGR nimefika na inaendelea vizuri 100%. Kipande cha Dar Morogoro, unajua hii ni miradi mikubwa sana, na watu wanadhani hii miradi inaweza ikaenda tu kama wanavyotengeneza barabara kilomita 1. Mradi wa SGR ni mradi mkubwa sana, unahitaji uangalizi mkubwa sana, na kwa sababu pale hata kiusalama lazima watu wawe macho. Yaani Watanzania lazima wajue kwamba mradi ule ni wa Watanzania wa miaka 100 ijayo. Sasa nachoweza kukuhakikishia ni kwamba kwa baada ya mimi kuona, maana tunaona tunapita na vitu kama hivyo, tukiwa tunaelekea mashambani kwetu, SGR inaendelea vizuri sana. Na ukitaka kujua inaendelea, karibuni hapa nafikiri Dar Moro wanaweza kufanya majaribio. Lakini labda nikwambie jambo moja tu, Mheshimiwa Rais, hiki kipande cha Mwanza Isaka Karibu bilioni 300 alitoa juzi tu katoa. Na juzi tena amesaini mkataba wa kipande cha mpaka Tabora. Na juzi tena waziri wa uchukuzi ndugu yangu Profesa Makame Mbarawa ametayari mabehewa 1430 yameshanunuliwa. Sasa utaniambiaje kwamba mradi hauendelei? Yaani miradi inasuasua vipi wakati rais katoa bilioni 300, ametoa karibu bilioni 400 zingine, ameshanunua mabehewa ya hiyo reli yenyewe. Wewe utasemaje kwamba mradi unasuasua?
So unafikiri ni kipaumbele?
Mimi nadhani ni siasa. Tuache siasa, tumwache rais afanye kazi, na kwa sababu kama nilivyokuambia awali, miradi hii iko ndani ya ilani ya chama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita anatekeleza maelekezo ya ilani iliyo ndani ya chama chao cha Mapinduzi. Ni mkataba kati ya wananchi na CCM. Kwa hiyo CCM wenyewe wako macho. Nakumbuka rais ndio mwenyekiti wa chama cha CCM. Kwa hiyo hawezi kukubali miradi hii ife, na anajua kabisa huu mradi ukamilika wa SGR kwake yeye itakuwa ni kitu kikubwa.
Hoja inaweza ikaibuka kwa mfano SGR, wakati ahadi inatoka kwa Watanzania kwamba itachukua kipindi fulani, lakini kwa sasa tunaona ule muda unaona unazidi kwenda mbele.
Unajua ngoja nikwambie, maana nasema siasa nchi yetu ni nyingi sana. Kumbuka hapa katikati kulikuwa na kitu kinaitwa COVID. COVID ni ugonjwa ambao umeyumbisha dunia nzima kiuchumi. Tanzania sio kisiwa. Of course, aliyekuwepo alipambana sana kwa kuhimili hiyo COVID na miradi ikawa inaendelea. Lakini kumbuka mabehewa haya tunanunua kule kule ambako COVID ilitoka. Sijui wakandarasi hawa na baadhi ya vifaa nini nini vya ile reli tunanunua huko. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo hizi haziwezi kukosekana kwenye miradi mikubwa kama hii. Huwezi kumeet deadline, unaweza ukapitiliza hata miezi au mwaka. Sidhani kama ni tatizo. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba tusiwe na haraka ili mradi uende vizuri. Na hilo ndo watu wengi wanasahau sana. Tunatakiwa sisi ambao mnatuita chawa wa wale waliopita tukubali kwamba hawapo. Na kama hawapo, wajibu wetu kama raia wa Tanzania ni kusapoti aliyopo. Utamaduni wa Mtanzania ni kusapoti rais aliyepo madarakani ili aweze kufanya shughuli zake.
Sarenda inatumika saizi ile upande wa Tanzanite Park, daraja zuri na kubwa.
Sasa kumbe unajua. Sasa wakati mwingine unaniuliza maswali ya kunichokoza kwa sababu ndio maana nimekuambiaje, miradi yote ya kimkakati ambayo iliachwa itakamilika. Na mfano ni hilo swali ulioniambia kuhusu daraja la Tanzanite. Daraja la Tanzanite sasa linatumika hapa Dar es Salaam. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba rais aliyopo anafanya kazi yake vizuri. Kwa sababu kwa nini kuwe na hofu kwamba miradi inasuasua? Ushahidi wa kwamba miradi hii haisuisui ni daraja la Tanzanite. Kwa sababu limekwisha na linatumika. Sasa kama limekwisha na linatumika, utasemaje kwamba miradi inasuasua? Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba nafikiri tuna wajibu sisi kama raia wa Tanzania kumsapoti na kumpongeza rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya awamu ya sita, Samia Suluhu Hassan.
Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan.
Na unajua unapokuwa kiongozi wakati mwingine unapaswa kuziba masikio.
Una maana gani kuziba masikio kwa kiongozi?
Yaani kuna nyimbo nyingi sana zinapigwa pembeni na ukisikiliza zile nyimbo zinaweza kukuyumbisha. Kwa hiyo unapoamua kwenda mbele, wewe nenda mbele tu. Lengo lako ni kwamba lazima hiki kikamilike, na kikishakamilika wenyewe wataanza
Ala, unataka kusema miluzi mingi umpoteza mbwa?
wewe upo sasa mbwa. Kwa hiyo yani kiongozi unapaswa uende, yani upaswi kugeuka nyuma, utageuka jiwe.
Ndiyo.
Yani wewe kama unasimamia jambo, simamia liende tu bila kuangalia mruzi huu unatoka kusini, kaskazini, mashariki, magharibi.
Mtazamaji, ni mazungumzo na sasa mwanaharakati, jina limesha, yani unatumia jina gani sasa hivi? Ni mwanaharakati ile?
Mimi sidhani kama nimebadilika. Mimi ni yule yule.
Mtazamaji, niko na mwanaharakati huru Cyprian Musiba.
Wewe jamaa bwana.
Baada ya kumchomoa kwenye maficho, amezungumzia mambo mengi sana, ameanza nayo kwenye
Ndo mambo ya miradi haya. Umesema daraja la Tanzanite, lakini kumbuka kuna daraja la Kigongo Busisi linaendelea vizuri.
la Tanzanite. Busisi.
Ukiangalia maeneo fulani hivi, mimi huwa natuma baadhi ya kwenye WhatsApp baadhi ya mambo, kuna upotoshaji mwingi sana unafanyika kuhusu miradi kwamba inasuasua. Lakini ni ujinga tu na upuuzi tu.
Mimi nimekuwa pia kijijini Kigongo Busisi tunapita,
Hizi flyover zinazojengwa
mambo yanakwenda vizuri tu, kwa sababu hata kwa mfano
yani zinakwenda vizuri unasema.
zinakwenda vizuri. Kwa mfano ule mradi wa maji wa Arusha unakwenda vizuri. Juzi mama alikuwa kwetu kule Musoma, amezindua mradi wa maji wa Musoma vijijini na pale Bunda kwenye lile chujio. Ni rais wa awamu ya sita anafanya. Utasemaje kwamba miradi inasuasua?
Mradi wa Mwalimu Nyerere ulikuwa umeugusia pia. Tunashuhudia hivi sasa kuna mgao umeme unakuja, sio kuna nini
Naomba mgao wa umeme nisijibu. Hilo la mgao wa umeme no, sijibu.
ujibu.
Na umeme mimi kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere ninaamini utaisha, kwa sababu ule mradi sisi tuna rafiki zetu wako pale na wanasimamia.
Matumaini yako kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere
Mimi ninachoamini ni kwamba ule mradi utaisha, ingawa unaweza ukadelay kidogo, lakini utaisha. Na Mheshimiwa Rais wetu amehakikishia watu kwamba utaisha, na utaisha kweli, kama ambavyo daraja la Tanzanite limeisha, kama ambavyo SGR itaisha, kila kitu ambacho kiko ndani ya ilani ya sisi na mradi wa kimkakati kwa maslahi ya taifa letu, mimi naamini ule mradi utaisha pia.
kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM?
Yes. Na kumbuka kuna watu wakati Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaingia pia walikuwa na hofu kwenye issue ya elimu bure, elimu bila malipo. Lakini kuna trilioni 1.4 kama hivi imeshatumika, yani watoto wetu wanaendelea kusoma bure mpaka sasa tunavyoongea sasa hivi. Na fedha inaingia kwenye elimu ya msingi ile kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 bure. Chekechea mpaka kidato cha 4 bure. Trilioni 1.4 imeshatumika chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na sika
Unajua wakati mwingine kwa nini mimi naogopa na nafikiri wewe wa mwisho kuja kunioja. Ukimzungumzia rais vizuri wako wanakasirika watu. Kuna watu hawapendi, kuna watu wanakasirika, wanasema jamaa anaanza kujipendekeza tena, mwisho ataonwa huyu.
Anataka uteuzi jamaa.
Anataka uteuzi. Sasa unajua Watanzania wengi sijui tuna akili gani, lakini wengi wanawaza uteuzi tu. Yaani ukionekana unasema vitu ambavyo rais anavifanya vizuri, watasema unataka uteuzi. Yaani kile
Lakini wanaweza waka challenge wa Tanzania. Kwa nini msi challenge pia yale ambayo labda hayaendi kwa wakati labda ama
lazima watasema kwa sababu wao wako watu wana challenge kwamba kuna baadhi ya kama hivi ulivyokuja kuniuliza kwamba kuna baadhi ya miradi inasuasua. Mimi si nimekujibu technically hapo. Inasuasua vipi? Daraja la Tanzanite limeisha, elimu bure bado inaendelea, mradi wa Arusha unaendelea.
Miundombinu, barabara.
Kule mkoa wa Mara ametembelea ile hospitali ya Kwangwa, Mwalimu Nyerere Hospital, Memorial Hospital ile ya Kwangwa Musoma. Kuna mapungufu yapo, lakini amekemea, na bahati nzuri sana akatusema hata sisi watu wa Mara kwamba ni wabinafsi, na ni kweli sisi watu wa Mara ni wabinafsi. Baadhi, sio wote. Mimi sio mbinafsi, nimo mule lakini sio mbinafsi. Ila asilimia kubwa ya sisi watu wa Mara ni wabinafsi. Yaani mtu wa Mara hapendi kuona Mara mwenzake anaendelea, anajenga nyumba, analeta maendeleo kwao, tuko hivyo. Au anapata cheo kumzidi yeye, ndio tuko hivyo. Yaani ni vitu vya ajabu sana. Yaani tunapenda kupigana mada. Kwa hiyo mimi nimemshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ametupiga kule, nimefurahi sana kwa sababu ndivyo tulivyo baadhi ya watu. Kwa hiyo ukweli na miradi ukweli ni kwamba inakwenda, na yeye amefungua mipya na ya zamani inaendelea.
Amesema ukweli sasa.
Sasa kuna watu wanamchallenge. Sisi ambao tutaonekana pia sasa tunaonekana kumsemea mazuri, wako watu utawaona wakikuona hapa unanioje, watakupigia hadi simu. Jamaa ameanza
Huyu umemtafutia wapi huyu?
umemtafutia wapi? Kwa hiyo mimi
Dar es Salaam ni kubwa sana jamani, watazamaji wa Tanzania Perspective Media. Hoja tulikuwa tuna maswali kwa mengi sana. Huyu yuko wapi? Ameingia wapi? Majina kama hayo mengi yamekuwa yakijitokeza, anatafutwa sijui ni amekuwa panya.
natafutwa.
Kwa unaitwa panya.
Ngoja mimi nikwambie, kwani mimi na tatizo gani? Mimi ni kati ya watu ambao sijisifu, ni waadilifu sana. Mimi nachukia wezi kweli, yani sio kama nakutania. Yaani mimi ni anti-wezi. Mtu anayeitwa mwizi ambaye anatumia fedha za umma vibaya
Ulikuwa unawapiga za moto sana.
kwa maslahi yake mwenyewe na familia yake. Unakuta mtoto yuko hapo wa mwenzako jirani anatembea peku, kamasi zinamtoka, hana uniform ya kuendea shule, pesa anayopelekewa yule mtoto ili iweze kumsaidia, wewe kwa sababu ni kiongozi Kwa ngazi ya waziri au katibu au mkuu wa mkoa au wilaya au mkurugenzi, unachukua fedha ile unatumia wewe na mkeo, alafu mtoto yule anabaki anahangaika. Mimi mtu wa hivyo siwezi kumpenda. Unaleta madawa ya kulevya, unaharibu watoto wetu, watoto wa wenzako wanaharibikiwa wakati watoto wako wanasoma Marekani. Watoto wako wanasoma Marekani, alafu wenzako naua kwa madawa ya kulevya. Sasa vitu kama hivyo lazima tuvipige vita, na kama nchi lazima tuwepo watu ambao tunachukia hayo. Tunachukia hayo. Mimi nilikuwa nasikitishwa kuna wakati watu walikuwa wanashindwa kumuelewa rais anamaanisha nini kuhusu machinga. Kama Mtanzania nilikuwa nafuatilia, Mheshimiwa Rais alikuwa na nia njema sana na machinga, na nia njema sana na machinga. Lakini
Unazungumzia na hii awamu ya sita hii.
awamu ya sita hii kabisa kabisa ana nia njema sana na wamachinga sana. Ila nilichokiona mimi, wako baadhi ya watu ambao walikuwa wamepewa mamlaka ya kuchukua hatua dhidi ya machinga, walipitiliza. Unajua wakati mwingine uongozi lazima uweke mbele sana hekima na busara, na wakati mwingine kwa sababu Mtanzania anapotoka ndipo anakula, unapaswa pia unaweza ukajadiliana naye hata kwa miezi miwili mitatu. Sasa rais anataka kuwawekea mazingira mazuri wa machinga na ameshaanza kuweka, lakini kuna watu wanachukua hatua za haraka haraka, yaani kana kwamba ni tatizo wale watu. Lakini mnaweza mkaongea mkajadiliana hata miezi miwili mitatu, kusema bwana, mnatafuta way forward tuweze kutatua tatizo ili muende.
Ili mwende.
Sasa kuna watu wengine rais anasema hivi, wao wanafanya hivi. Rais anasema hivi, wao wanafanya hivi. Sasa mimi hao ndo tunaokosana nao, lakini kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu ana nia njema sana na wamachinga sana. Na wamachinga, kwa natumia muda huu pia kuwaomba wamachinga wamuelewe. Wamuelewe. Na yeye hana nia mbaya na wao. Wao ana nia njema tu na yeye. Isipokuwa kuna baadhi ya watendaji ndio ambao wanashindwa kuelewa, wakati mwingine wanachukua maamuzi haraka haraka bila kutafakari kwamba athari yake ama faida yake.
Sawa, kuna hili la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa awamu ya sita, Chief Hangaya. Hem, tuangalie katika hili jicho la uchifu. Kuna baadhi ya minong'ono inaanza kusikika sasa. Huenda pengine atumlishi maneno ama atualishi maneno 2025 inatajwa kwenye hili. Ukweli uko wapi? Uhalisia wa hili jambo?
Unatafuta maoni?
Hata baadhi ya watu wa CCM.
Unatafuta maoni yangu au?
Maoni yako kama Mtanzania mwingine tu.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba Watanzania wakati mwingine baadhi, sio wote, na hapa namlenga Tundu Lissu moja kwa moja kwa sababu wewe unaficha. Mimi namlenga Tundu Lissu moja kwa moja. Nimemuona anamzungumzia Mheshimiwa Rais wetu na hakuzungumza vizuri. Kuzungumza vizuri. Na wako baadhi pia ya Watanzania wenzetu ambao pia wanaona kwamba ziara ya Mheshimiwa Rais kwenye mambo haya kwamba nataka kurejesha tulikotoka. Ngoja mimi niwasaidie Watanzania. Kwanza nianze kwenye kile kiapo cha rais kile, ukisikiliza kwa makini wakati rais ana hapa, kuna kitu kinaitwa mila na desturi.
Mila na desturi.
Mila na desturi. Maana halisi ya mila na desturi ndiyo hii anayofanya Mheshimiwa Rais. Na wanasema kwamba mwaka 63, kwa mujibu nilivyomsikia yule jamaa ambaye mimi naonaga kama ni mweu, anasema kwamba ilifutwa kwa mujibu wa sheria. Lakini mimi naomba nikuulize wewe mwandishi wa habari, ni lini, ngoja ninywe maji kwanza.
Bwana anapata maji kidogo.
Ni lini Mheshimiwa Rais Samia alitangaza aidha kupitia bunge au kupitia yeye kama amiri jeshi mkuu wa nchi akatangazia umma kwamba tumerejesha koo za uchifu? Hakuna sehemu ametangaza.
Anakwenda ziara, hata aliyepita alifanya, alikuwa anakutana nao. Mwalimu Nyerere alikuwa pia alikuwa anakutana nao, ambaye ndiye alifuta hizo, na mimi ninavyojua hazijarudishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Tundu Lissu ni mpotoshaji. Mimi katika watu ambao katika dunia hii nawaona ni wapotoshaji wakubwa sana, Tundu Lissu ana PhD. Tundu Lissu ana PhD ya upotoshaji. Kwa sababu rais anakwenda kukutana na wale wazee ambao tunawatambua tu kwamba ni wazee wetu wa kimila, lakini kwa mujibu wa sheria hawapo. Na ili urejeshe, maana yeye anasema amerejesha mpaka sasa hivi. Nilivyomsikiliza Tundu Lissu alichokuwa anaongea kwa uongo wa hali ya juu sana. Anasema eti mheshimiwa ameshapita, ameshaunda taasisi 92 za machifu. Lini na wapi? Lakini unajua wakati mwingine akiachiwaga sana Tundu Lissu kusema uongo alafu ajibiwi, unaweza ukageuka kwa ukweli. Wewe unavyojua rais ameshatembelea mikoa yote ya Tanzania. Hizi anazosema Tundu Lissu amezitoa wapi? Nani kampa hizi takwimu na hizi data? Kwa sababu mimi ninavyojua amepita Kilimanjaro, kapita kwetu Mara. Hizi data zake kazitoa wapi? Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye kazi yake ni kupotosha, kwa sababu yuko Ulaya na siku hizi mitandao haya wako free na nini, anapotosha potosha. Sasa mimi ngoja nikupe mfano bro. Tundu Lissu mwenyewe hii anayemsema mheshimiwa rais wetu alipewa uchifu Shinyanga. Tundu Lissu ilikuwa 2014 au
Unazungumzia kwenye harakati za ubunge ma harakati za kampeni.
narudia tena, yani Tundu Lissu mwenyewe Wasukuma wa Shinyanga walimvisha uchifu. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, alivisha uchifu Tabora. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alivisha uchifu Mwanza. Sasa wao wamevishwa uchifu ni sawa. Mheshimiwa Rais anakwenda kupewa heshima ya uchifu ni kosa. Sasa ndio ujue kwamba Chadema ni watu wa ajabu sana, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanasema tunamtaka tu rais dikteta, sisi tunamtaka rais ambaye anapinga mafisadi, baadaye wakageuka tena. Kwa hiyo sio watu wa kuamini amini sana, ni watu ambao wanapenda vita. Na mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia acheni mambo ya mapambano. Yaani mkitaka siasa tengenezeni agenda. Yaani sio kila saa kutukanana tu, kusemana ovyo ovyo, kutunga uongo dhidi ya rais kwamba ndo maarufu wa chama. Hapana. Chama unaanzia kwenye grassroots chini. Unatengeneza msingi kama alivyokuwa anafanya Chadema, ni msingi ile. Sasa mnaweza mkaanzia huko mkaenda, lakini swala la kumtukana rais, mnamtukana rais kila siku, mnamtukana rais kila siku, eti ndio maarufu. Hamna. Kwa hiyo wao wana ajenda moja kwamba ukimtukana rais eti ndio unakuwa maarufu. Ukimsifia rais ndio unaambiwa sisi machawa. Sasa kwa hiyo wao watatu wameshapewa hadhi ya uchifu. Freeman Mbowe Tabora, John Mnyika Mwanza, Tundu Lissu Shinyanga. Wote walipewa uchifu. Lakini uchifu huu kama nilivyokuambia bro, hakuna sehemu serikali yetu kupitia rais wetu ametangaza kurejesha uchifu Tanzania, haipo. Na kwa sababu uliondolewa kwa mujibu wa sheria, kurejeshwa lazima urejeshwe kwa mujibu wa sheria, tena kupitia bunge. Bunge, umesikia hata siku moja bunge linazungumzia habari ya uchifu kwamba tunarejesha uchifu? Kwa hiyo ni mambo tu ya kutungatunga tu, wanamwataki mheshimiwa rais kimakosa tu. Lakini mimi sioni kama mheshimiwa rais ameshafanya kosa lolote kuhusu hilo. Anatimiza kiapo chake. Kwenye ndani ya kiapo cha rais mle kuna kitu kinaitwa mila na desturi.
Mila na desturi hapo hapo. Kuna kitu nakuomba sasa mbele ya watazamaji wa Tanzania Perspective Media, utakubali?
Yes, yes. Kwani wewe uliza.
Naomba tuvue miwani. Mimi nataka uangalie kwenye kamera pale.